Umefuata nini hapa?
Nimeagizwa na bibi. Ombi lako la kuacha uchawi tumelipokea, ila kuna sharti, na endapo utatoa siri za uchawi tutakuangamiza wewe na familia yako.
Hamtoweza. Kamwambia aliyekutuma. Mimi mwenyewe nimejiimarisha. Sawa sawa.
Unajisumbua mzee, tangu ulipoacha uchawi, yani hapo ulipo umebaki, na usipoangalia utakuteketeza kama moto.
Mimi kama ni siri, kama mtaenda ovyo, mimi nitatoa ile siri yenu, kwa sababu kwenye chama chenu mimi sipo tena. Na nilijua endapo nitakuwa nimejiuzuru ni kitu gani kitakachofanya kutoka kwenu, lakini mmechelewa.
Na hata hivyo tusipoangalia tutaiteketeza na familia yako yote na kusikitikia sana, maana umebaki mweupe kama karatasi isiyokuwa.
Usinitishe. Mimi nadhani aliyekutuma amekudanganya. Hata kama unataka kupewa madaraka au cheo, lakini umeshachelewa. Angalia, vinginevyo na mimi nitakukateni. Sawa, mnaweza kuondoka. Shit.
Kwangu Ndimbwa.
Baba, shikamoo.
Marahaba. Mazingira gani haya unaishi unashindwa hata kufagia asubuhi yote?
Babu, mimi ndo kwa naamka saa hizi yani. Hapo hata maji imeshika haya, nimechoka nimeamka sasa hivi.
Unaamka saa hizi mjukuu wangu. Haya maisha utayamudu vipi? Kijana mkubwa kama wewe.
Babu, mimi ndo naamka. Jana mimi huko nimeenda kwa rafiki zangu huko nimechelewa, nimerudi usiku. Sasa nimelala nimechoka. Hapo tu kana nimejilazimisha tu kuamka.
Unazungumza umejilazimisha kuamka saa 4 hii. Hata chai tutakunywa saa ngapi?
Yaani nikwambie kitu babu. Mimi hapa kwa mipango naipanga. Mipango ikiwa vizuri tunaoa. Nikishakuoa ni wewe ukiamka asubuhi unakuta kila kitu tayari, ushafahamu kushafagiliwa, chai ishapikwa, maji ya kuoga ya kwako, yani kila kitu kitakuwa sawa.
Mjukuu wangu Ndimbwa, kwa maisha unayoishi hutaweza kukaa na mtoto wa mtu. Utamtesa mtoto wa watu. Ikiwa kama unashindwa kufagia tu katika eneo hili dogo tu unaloishi, huyo mtoto wa watu utamsumbua? Na kama ni kutafuta utatafuta saa ngapi saa hizi? Muda unaenda saa 4.
Zako babu unaongea sana, yaani wewe mkorofi, lakini mimi nakwambia ukweli, kila kitu kitakuwa sawa. Wewe subiri utaoa, mimi nitaoa, utaona.
Unajua kuzungumza ni rahisi sana kuliko kutenda. Ninahisi unachokizungumza ni ule ugali wa dona uliokula jana usiku ndio unakusababishia yote hayo.
Ongea sana, inaweza kuwa babu mkorofi, yaani ukija kuanza kuongea hapo utaongea, wazalamu wote hapo watajua kama leo mzee Jusa anaongea na mjukuu wake basi.
Sio unaishi maisha ya tabu sana.
Kidogo tu baba, ongea kweli.
Enyi mizimu ya Kiwanga, leo nimekuja hapa kumkabidhi rasmi mjukuu wangu kazi hii, kwa sababu yule mtu ambaye tulikuwa tumemtegemea kaachana na masuala haya kabisa na akajiganga vibaya sana. Kwa hiyo nyie mizimu, namkabidhi mjukuu wangu huyu Kabaya, kazi zote itabidi ashughulikie, mwangalie na mumpe nguvu, na nyie wakulu wa huko wose mnihulike. Dielo kumkabidhi mzukulu wangu, nguli zangu zose azitende yeye, seke mumtenge, sijui muhulika wakulu huko na mnihulika vivu. Kabaya mjukuu wangu,
Naam bibi.
leo nakukabidhi kazi hii rasmi, usitetereke na chochote, kwa sababu ndo kama nilivyosema, alotakiwa afanye ile kazi kaikataa na kajiganga vibaya mno sana. Hatuwezi kumwingia hata na kwa vyovyote. Umri unavyozidi kwenda, basi na nguvu ndivyo zinavyozidi. Kwa hiyo usikiuke. Umenisikia mjukuu wangu? Na umenielewa vizuri? Sasa nakuachia kazi. Naomba na wewe kwa kiapo chako uzungumze hapa hapa wakusikie kutoka
Enyi mizimu ya Kiwanga, tunayo furaha kubwa sana kwa shughuli ya leo hii, na sitaogopa kumwaga damu kwa kila jambo litakalotokea. Enyi mizimu ya Kiwanga, na hakika mambo yote yatakuwa mazuri. Kaskazini, mashariki, magharibi, kote watanijua mimi ndiyo Kabaya.
vizuri sana. Ndio nilikuwa nataka mjukuu wangu.
Oh, mwanangu vipi?
Mwanangu.
Wewe huonekani maskani nini na huonekani wewe? Bwana Mshuma siwaoni wanangu.
Da, mwanangu mimi nipo. Umesoma ila ni mambo pale nyumbani mambo yamenizonga. Sio mimi kila kitu pale. Kwa babu mimi ndo napika asubuhi, mchana, jioni. Sa muda mwingi, sa muda nikicheza kidogo narudi narekebisha mambo. Yaani hapa ninapokuambia hapa, babu aliniagiza chapati toka asubuhi. Nimenunua zile chapati nimezihifadhi mwanangu kwa yule mama yule, nimeomba niwekee hapa mpaka saa 7 ndo naingia pale na kunywa chai yangu, tunakuwa tena usiku.
Sasa baba chapati za saa 7 huu si ugali baba?
Sasa mwanangu tungekuwa chai asubuhi saa 2 maana yake mchana angeniambia nisonge tena ugali. Sasa mimi ningeweza wapi? Nachoka babu.
Nanyi mmezidi naishi midume midume tu kama kambare bwana.
Amen. Si unajua hata tumebaki wawili kama ngama tena tutafanyaje babu?
Fresh, mimi si tupo hapa maskani kama kawaida, madili yanakuja, si unajua tunaishi tu kwa udalali mjini hapa.
Naona. Mimi subiri ndio kwa mama Samu hapo. Mama Samu sio mama Samu nikachukua nani yake, nikachukua chapati. Maana nimwambia niweke chapati yangu usiziuze.
Basi fresh.
Sasa hizo mwanangu chapati au ugali. Neno hapa tena.
Mjukuu wangu ndimo. Kwa hiyo utaratibu unaofanya sasa hivi hata yani siridhiki nao. Yaani chai ya saa 2 tunakuja kunywa saa 7 kama chakula cha mchana.
Babu nikwambie kitu. Yaani swala la kupika pika ishasawa ishakuwa gumu. Tena gumu kweli. Sasa mimi nilichofanya hapa makusudi, sasa hivi tukinywa chai usiku tunakuwa chakula cha usiku. Mama kupika pika naye anachosha kila muda kupika pika.
Huo ni utaratibu gani mjukuu wangu? Wewe chakula cha asubuhi tule mchana, chakula cha mchana tule usiku, na cha usiku tule saa ngapi?
Ndio maana mimi nikwambiaje babu, mkate wangu ule ule, mtafute mwanamke mimi nioe. Unajua mwanamke anaweza kupika asubuhi, mchana hata mara nne anapika. Mimi subiri nioe tunakwambia nikioa mambo yataisha haya.
Sivyo mjukuu wangu. Haya maisha unaoishi ni maisha mabaya sana.
Chapati yenyewe kwanza zina foleni.
Hiyo foleni gani yatoka asubuhi saa 1 mpaka saa hizi saa 7?
Basi babu tule. Kula na usiku, tunakula tena usiku wenyewe tunalala. Babu huyo.
Sasa atakuwa ni maisha. Chai ya asubuhi ya saa 1 au saa 2 unakunywa saa 7, na mchana chakula cha mchana mnakula usiku.
Kilabu chapati nzuri hizi eh?
Hazina uzuri wowote bwana.
Uzuri kula kula, kula bwana.
Nakuwa tu kwa nifanyeje maana huu ni mchana sasa.
Haya.
Leo tunayo furaha sana ya kukutana. Ndio ushirika. Lakini kilichotuleta hapa kikubwa ni kumkabidhi Kabaya kazi zangu zote.
Kwanza tusherekee.
Sawa. Sawa. Hakuna tatizo. Nimewaruhusu.
Mama alipotuzaa shingo kaipanga moto, katupa ng'ombe wawili, mmoja kampa Doto. Kokote pale tunawanga, hakuna mwanga mtoto.
Kabaya mjukuu wangu. Sasa sitaki kupoteza muda kwa sababu tuna kazi nyingi za kufanya leo kwa ajili yako. Leo tunakukabidhi na leo tunataka kuona juhudi zako. Sitaki kukusubiri sijui kesho kesho kutwa. Sitaki swala hilo kuliona.
Kuna mwanga mtoto.
Kabaya mjukuu wangu, nakukabidhi kitu hichi.
Pembe la ng'ombe, pembe la ng'ombe, na Kabaya kalipata pembe la ng'ombe, la ng'ombe, pembe la ng'ombe, huyo Kabaya kakabidhiwa pembe la ng'ombe.
Pembe la Kabaya kalipata la ng'ombe.
Kwa hiyo hicho ninakupa, angalau unajua maana yake, huwezi ukajua chote. Kwa hiyo hicho mtu yoyote unaweza kumkata wakati wowote akikuletea masiara tu. Sawa? Sawa. Naomba uiname mjukuu wangu.
Cheke tu cheke tu, mtoto akilia.
Maembe lete, cheke cheke, maembe lete.
Cheke tu cheke tu, mtoto akilia.
Umekiona hiki? Wewe unaona hiki kioo? Hichi ukikiangalia ni kioo, unaona ni kioo cha kawaida. Lakini hiki unapoangalia na unapotaka kwenda popote, unachukua hiki kioo, unaongea yale maneno nilikueleza, unaangalia na namtaka nani, wapi kakimbilia. Utakapomwangalia hapo utamuona wapi kakimbilia. Umenielewa vizuri?
Ndio.
Na
Jana.
Yule mamake alikuwa anaringa sana, alikuwa ana nyodo sana mamake. Wameenda kumzika, kichanga chao wameenda kukizika leo.
Sawa sawa kabisa, kumbe mko makini kweli, mnaweza kazi.
Sana.
Nikifikiri mtalegea legea. Sasa inatakiwa mimi mwenyewe muone, kwa vile kale katoto kalikuwa sio kakubwa sana, itabidi kila mmoja akate ya ndani, lakini nataka mtulie, sawa? Mkiniletea vurugu nitakunywa mwenyewe yote. Mmenielewa?
Wote tuna kiu.
Haya, taanza kwanza. Nataka nimwanze mnayempa kiti
Hapana mshirika, wewe ndo mkubwa wa kilinge.
Inatosha. Inatosha, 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 inatosha. Vizuri sana. Ilika ngoma hii mbaya.
Usingie utatoa mwanao wa maana, wa maana utatoa mwanao wa maana, wa maana utatoa mwanao wa maana, wa maana utatoa mwanao wa maana.
Utatoa mwanao. Utatoa mwanao. Utatoa mwanao.
Wanangu mimi naomba kitu kimoja. Nipenda tukae wote mpaka usiku, lakini kuna mambo mengi. Mimi majukumu pale nyumbani. Sio mimi nipo peke yangu pale. Sasa hizi nakufanya mpango wa msosi nini babu nini. Baadaye ile akifika baada mzee yenyewe akitaka chakula kikuta yule. Yule mzee anaongea kishenzi.
Na wewe kwa kupika pika baba uko vizuri. Wewe wai mzee kale.
Kama unakulaga nina mwanangu wewe.
Ah, wewe yuko vizuri.
Ila kitu kimoja wanangu. Mimi kuna plan hapa nimeipanga, umeona? Kutokana na matatizo ya siku mimi kupika siku nini. Nikaona bwana mimi nitafute mwanamke mimi nioe. Ha.
Mama,
Oh, acha vieusho mshikaji wangu. Oh, sikia Ndimbo mwanangu. Wewe kiosi utampa majukumu babu pale. Wewe unaweza kumlisha mke wewe. Acha kutuzingua bwana Ndimbo. Kama una story bwana nenda kapike fresh.
babu yako yenyewe anapasua kichwa kwa sababu yako, afu muongezee lingine, acha kutupanga baba. Wewe nenda kapike bwana.
Kama kuna kitu kimoja, unajua mimi nikioa akili itatanuka. Sababu unajua sasa hivi pale muda mwingi nakaa nyumbani kwa sababu nini? Babu pale hawezi kula. Lakini baadaye mimi nikiwa na mke tunaenda wote bichi, wapi tuna survive huko nini? Jioni namletea mtoto nyumbani kule anapika. Kile kitu kitakuwa sawa na.
Wewe mkenye tayari umempata.
Bado babu ndio hivyo nakimbizia.
Au sio?
Nikimpata mimi nitawaambia. Nyie tena msimjue.
Sema mwanangu ikamba fresh mwanangu, wewe nenda. Nenda
Haya wanangu, poa basi.
Ah, poa barida mwanangu.
Pamoja.
Bless bless.
KKB unaoa.
Oh, tukivoke mzee.
Fresh. Kiboko.
Ah, safi mambo.
Kama nakufananisha hivi
Wewe si mjukuu wa mzee Ajuza?
kweli wa mzee Jusa. We Kabaya eh?
Ndio.
Wacha mdogo ujue kipindi cha shule wewe.
Siku nyingi.
Mambo vipi?
Safi za miaka.
Safi sijui wewe.
Upo kijijini kwetu.
Naona upo. Haya bwana, mimi nafika home kidogo.
Haya poa.
Ah, mzee Jusa. Naona nataka kutoka.
Mjukuu wangu, mbona leo unaonekana una furaha sana?
Eh.
Kuna nini?
Babu, dunia tamu sana.
Kivipi?
Yaani tamu, yaani babu nimetoka huko nimekutana na binti mmoja mzuri.
Ehe.
Binti gani tena wewe? Si yule binti anaitwa Kabaya.
Mjukuu wangu, Kabaya
Eh. Si yule binti nani? Bibi yake anaitwa nani?
yule binti Kwite. Kwanza fikiria kwanza jina lenyewe Kabaya. Kabaya.
Yule binti ni mzuri babu.
Wewe unajua historia yake?
Mambo ya historia achana nayo. Mwenyewe babu yule pale binti yule binti nimempenda. Natamani yule binti babu mimi nioe, mambo kupika pika hapa yafe. Yule binti mzuri.
Hivyo una akili timamu?
Na akili babu.
Yaani wewe mwanamke tu unakutana naye leo hii na tayari unaanza kupanga mipango kutaka kumuoa.
Sasa babu, hiyo vitu vingine hivyo, mbona kuna watu wanakutana na wanawake huko kwenye magari, huko wanakutana na mwisho siku wanaoana. Vitu vidogo tu babu hivyo. Kikubwa mimi ni kuleta mwanamke ndani awe anapika asubuhi, mchana, jioni.
Mjukuu wangu, mimi sikushauri kabisa yule binti kwamba awe mkeo. Historia yake wewe huifahamu.
Nikwambie kitu babu, yule binti nampenda. Na mimi nataka nimuone, nimlete hapa kwa mzee Jusa.
Nakwambiaje mjukuu wangu? Huo ugali wa dona uliokula ndio unaokusumbua wewe kichwani.
Haya, lakini mimi nakwambia binti anakuja.
Mimi nakwambia utakuja kunikumbuka.
Mimi namuoa bwana. Kabaya. Kabaya ni mzuri.